Habari, habari, karibu tena katika kona hii ya kujifunza. Kwa jina naitwa Harry Mwijage. Leo sasa nataka nizungumzie tena zile sababu za upande wa pili, kwa nini watu wengi katika bara la Afrika, sasa wanaofanya biashara ya mtandao au network marketing au multi-level marketing wanafeli. Sababu za kwanza nilizitoa ambazo zipo upande wa kampuni. Nilielezea, kama hujaangalia video yangu, angalia sababu ya kwanza. Za kwanza zile ni kwamba hizi zinatokana na aina za kampuni ambazo zinakuja katika bara la Afrika. Nilisema kwamba kampuni hizi nyingi zinakuwa haziendani na soko la Afrika. Kwa maana yake, kwanza zinakuwa zina bidhaa ambazo ni sio za lazima katika soko la Afrika. Kitu kingine ni kwamba timing. Nikisema timing maana yake muda wa mtu Mwafrika wa kawaida kujiunga au kuanza biashara anakuwa amechelewa, kwa sababu kampuni nyingi zinaanzia nje ya bara la Afrika na zinafanya kule zaidi ya miaka 5, 6, 7, sometimes hadi 10 hadi 15, baadaye ndio zinakuja Afrika. Kwa hiyo timing kwa Mwafrika wa kawaida inakuwa ni ndogo. Ni amechelewa miaka yote. Kwa hiyo wanajikuta Waafrika wengi wanakuwa sio mamilionea. Lakini sababu nyingine niliongelea kuhusu mtaji wa kuanza biashara. Bara la Afrika purchasing power au uwezo wa kununua ni mdogo. Na mfumo wa biashara ya mtandao ni kwamba, au network marketing, ni kwamba moja ya sifa kubwa sana ni kwamba unaanza ukiwa na mtaji mdogo. Na mtaji mdogo kwa Mwafrika wa kawaida ni unatakiwa uwe mdogo sana kiasi kwamba mtu yote anaweza aka afford na kaanza, hana haja ya kustruggle. Okay? Sasa naenda kwenye sababu za watu ambao wanafanya biashara ya mtandao. Nashukuru Mungu kwamba katika bara la Afrika vile vile mfumo huu wa biashara umeevolve, maana yake kuna kampuni nyingi ambazo zinakuja kila siku. Lakini kwa kipindi kama cha miaka zaidi ya 20 au 30, 20 au 25, 20 tuseme. Kampuni nyingi ambazo zinakuja, watu wengi wanafanya, lakini watu wengi wanashindwa kugrow au kukua. Sasa naongelea nchi yangu ya Tanzania. Unakutana na watu ambao wameshajiunga zaidi ya kampuni moja au mbili au tatu. Wengi in term of skills zao au weledi wa kufanya biashara bado hawana. Wengi wa watu ambao wanajiunga katika biashara hizi, kwa sababu mimi nipo kwenye biashara sasa hivi nafanya mfumo wa biashara aina hiyo, wengi huwa hawafocus katika skills, kujifunza namna ambavyo ya kufanya biashara sahihi. Watu wengi bado wanafanya kama bahati nasibu. Hawaamini kwamba kupata watu wapya kujiunga katika biashara hiyo ni skill ambayo mtu yoyote anaweza akajifunza na akajua. Kupiga simu kualika watu ni skill ambayo unatakiwa ujifunze, na kuna vitabu ambavyo vimeandikwa ambavyo vinafundisha, lakini vile vile hawafahamu kwamba kuuza. Naonaga vijana wengi sana ambao wapo sasa hivi wanakuwa attracted na kampuni ambazo haziuzi chochote. Nasikiaga vijana wanaongea, lakini watu hawajui kwamba kuuza ni skill. Na mjasiriamali yoyote lazima ajifunze kuuza. Okay? Naonaga kuna watu wana discourage sales katika biashara hizi, lakini mtu yoyote ambaye ana discourage sales, huyo mtu hana performance yoyote kubwa. Kwa sababu hata kumuunganisha mtu katika biashara lazima kusell, manake unamuunganisha mtu kwenye biashara, manake unamwambia vision yako na anaelewa na anatoa hela ya kuanza biashara. Hiyo ni sell, umeuza pale. Okay, kwa hiyo watu wengi katika biashara hii wanapoanza hawafocus katika skills au ukuaji binafsi. Lakini vile vile tena kuna ukuaji wa mtu yeye mwenyewe. Nikisema ukuaji wa mtu mwenyewe maana yake kujifunza jinsi ya kuwa kiongozi, kwa sababu katika biashara hii lazima uwe kiongozi. Kujifunza jinsi ya kucommunicate na watu wengine, kujifunza kuwa na maono, kujifunza kukuza watu wengine. Hivyo ni vitu ambavyo mtu wa kawaida anatakiwa ajifunze katika biashara hii, na watu wanakuwa polepole. Lakini sasa kitu inashangaza, sasa Tanzania kwa mfano hakuna lectures wala hakuna vitabu ambavyo watu wameandika, hata kama vipo basi ni siri, ni kimya sana. Okay? Sasa lakini sasa hivi mambo yanabadilika. Naona sasa hivi tuko katika kipindi cha taarifa au information age. Manake information nyingi zinapatikana sasa hivi. Unaweza ukajifunza chochote sehemu yoyote. Inawezekana kuna mtu yuko Marekani amefanikiwa, unaweza ukaangalia video zake na ukakua ukajua kwamba vitu jinsi ya kufanya biashara professional. Sasa na ukiangalia katika soko la Afrika, sasa Tanzania nchi yangu, kampuni zilivyokuwa zinakuja hizi mwanzoni, asilimia kubwa ya watu ambao walikuwa wanajiunga ni wale watu ambao walikuwa wanafanya kazi. Tayari wanafanya kazi, wameajiriwa somewhere. Asilimia kubwa kipindi hicho kulikuwa watu wako hawakuwa serious kwa sababu walikuwa wanafanya kama vile some part time thing, unafanya something ambacho ni part time na nini, sio serious business. Sasa na ubaya au uzuri wa biashara yetu ni kwamba mfumo huu wa biashara ukiufanya kijuujuu unakupa kipato cha kijuujuu. Lakini ubaya zaidi ni kwamba hawa wazee, nasema wazee kwa sababu asilimia kubwa walijiunga kampuni mwaka 1997 huko. Okay, wengi wao walikuwa hawajui chochote, hawana information zozote. Kwa hiyo wakajikuta wanafeli sana. Na hizi biashara zilivyo ni kwamba mtu aliyekujoin, mtu uliyemjoin ndio anatakiwa kufundisha namna sahihi ya kufanya biashara. Okay? Kwa hiyo unapomjoin mtu ambaye hana skills, hajui anachokifanya, hana maono, haamini katika kusoma vitabu, haamini katika kutafuta information ili kukua, huyo mtu maana yake hawezi kwenda popote. Ndio maana kampuni nyingi zilikuwa zinakufa na kufa na kufa. Na watu wengi wanahama kutoka kampuni moja kwenda kampuni nyingine. Kuna video nakuja kuitoa inaitwa Network Marketing Recycle Bin. Network Marketing Recycle Bin. Hiyo ni concept ambayo nimeiona katika biashara ya mtandao. Maana yake watu wanaojiunga katika biashara hizi ni wale wale ambao wamehama kutoka kampuni kwenda kampuni nyingine. Nitakuja kuiongelea hicho kitu. Kwa hiyo hicho kitu kinakuwa ni kikubwa sana katika soko la Afrika. Kwa hiyo watu wanadhani kwamba unatakiwa ujiunge kampuni labda sijaje, lakini kwa kifupi ni kwamba sasa hivi katika bara la Afrika mfumo wa biashara ya mtandao nchi yangu Tanzania ndio una evolve yani. Nikisema ku evolve inamaanisha kwamba sasa hivi zinakuja kampuni ambazo ziko serious, ambazo zina invest katika soko la Afrika, ambazo zina invest katika ukuaji wa wanachama wake. Sasa hivi kuna information nyingi ambazo zinafundisha namna ya kufanya kila kitu katika biashara hii. Ndio maana sasa hivi watu tunafanikiwa zaidi. Lakini kuna kitu kikubwa zaidi kinaitwa social media ambacho kimekuja kubadilisha kila kitu katika tasnia yetu ya biashara ya mtandao. Okay, sasa kama unafanya biashara, upo kampuni yoyote, jua kabisa kwamba kampuni tayari ulionayo ina bidhaa nzuri, ina mfumo wa malipo mzuri, obvious kama ni mzuri kweli. Lakini kumbuka 90% ya ukuaji wa biashara yako unategemea na ukuaji wako wewe binafsi. Ukiwa wewe uamini katika kujielimisha, hujasoma vitabu kujielimisha jinsi ya kupiga simu kualika watu, jinsi ya kuwa na maono, jinsi ya kuwa na kiongozi, huwezi kufika mbali na utalalamikia mfumo wetu huu wa biashara. Kumbe tatizo ni kwamba wewe ni mdogo sana. Okay? Na ukiwa mdogo maana yake biashara yako ni ndogo, itakuwa ndogo. Okay? Na bila shaka umeelewa kwa nini watu wengi wanafeli katika bara la Afrika. Nitakuja na video nyingine inaitwa Network Marketing Recycle Bin. Nitakuja kuelimisha kuhusu kwa nini watu wengi katika soko la Afrika wanahama kutoka kampuni moja katika kampuni nyingine bila mafanikio. Na hicho ni nini hasa? Asante. Naitwa Harry Mwijage. Watu wengi wanafanya biashara ya mtandao, lakini watu wachache sana ambao wanalipwa, wanaingiza pesa kupitia multi-level marketing au network marketing. Mimi nakufundisha namna ambavyo unaweza kuingiza pesa kupitia biashara ya mtandao. Kama unataka kufanya kazi na mimi, ni inbox. Asante. Naitwa Mwijage. Next time.